Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni kama zilivyochorwa na kuzingatiwa na wachoraji mbalimbali wa vibonzo hivi katika vyombo mbalimbali vya habari vya Tanzania na ulimwenguni kote. Kuianza makala haya, MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya kwanza ambayo imechorwa na King Kenya. Hapa kunaonekana jamaa anakomelea na kugongelea kibao kimoja kilichopewa jina Kizimkazi. Huku kwa kando kunaonekana kibao kilichopewa jina Chato na kimevunjika kabisa na kimelala chini chali kifo cha mende. Mtayarishaji wa makala haya anapoitazama kazi hii ikamjia akilini mwake Lupaso, kisha Msoga na baadaye Kisemvule na pia Butiama. Majina haya yote sita yakitaja nyumbani kwa marais waliowahi kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtayarishaji wa makala haya anapoitazama katuni anakuja na hoja ya maeneo ambayo viongozi wakubwa wa taifa hili wanatokea. Yamekuwa yakitazamwa na baadhi ya watu kuwa maeneo haya kana kwamba yanapendelewa baadhi ya miradi ya maendeleo, na hili likiwa jambo baya ambalo halifai, hasa viongozi hao wanapokuwa madarakani, wanaolalamika wakiomba kuleta usawa wa maeneo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hilo likiwa jukumu la kila kiongozi. Mtayarishaji wa makala haya anaigonga kengele ya kukumbusha hilo kwa kila kiongozi ili awe makini anapokuwa kiongozi nyakati yake. Ili mtayarishaji wa makala haya anaona alifai na lazima liwe hilo lipingwe ili kuondoa fikra hizo kwa Watanzania.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sasa MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya pili ambayo imechorwa na Alwatan Masudi bin Kipanya. Katuni hii inamuonesha jamaa yupo katika kijibanda kama cha uhamiaji, eneo kama la uwanja wa ndege vile, huku akimuuliza mgeni aliyefika uwanja wa ndege maneno haya: unakuja Tanzania kuwalk, yani unakuja kufanya kazi, au unakuja Tanzania kuwalk, yani kutembea. Huyu jamaa anayeulizwa mwenye sura kama ya kizungu anajibu kuwa anakuja Tanzania kufanya kazi na kutembea pia. Mchoraji wa katuni anaibua dhana ya mtumishi huyu wa uhamiaji anashindwa kutofautisha maneno haya mawili ya kimombo, work ile ya kazi na walk ya kutembea. Lakini pia katuni inaibua dhana ya pili juu ya wageni wanaoingia Tanzania, japokuwa wanaweza kuja kufanya kazi, lakini pia wanakuja kutalii. Hivyo tukae nao vizuri.
Tabia hiyo siende mwendo wapi yo na kusia bayana bila hiana. Angalia maisha yako ya baadaye, jirekebishe na tabia hiyo ewe kaka, majirani wanazoza juu ya Salama.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa.
Sio maziwa, maziwa.
Maziwa.
Kwa heri.
Ai. Kwa chuchu tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya tatu ambayo imechorwa na tena na Alwatan Masudi bin Kipanya, ambapo kunaonekana kundi la wanyama kama kondoo vile wapo zizini na kama hawana mchungaji, huku muda wa machungoni umefika, wanajiandaa wenyewe kwenda, na wa kwanza mbele ameanza safari, hakuna mchungaji wala nani. Ebo, hii ni hatari sana. Mtayarishaji wa makala haya anaibua dhana ya usalama wa kondoo hawa upo mashakani. Kondoo hawa hawana mchungaji, akiibuka fisi, akiibuka simba, akiibuka mnyama mkali, anajitolea wawili kama atakavyo na kuondoka zake. Ndio kusema zizi hili si salama. Taswira kubwa, lazima kundi la kondoo liwe na kiongozi, au kundi la watu lazima liwe na kiongozi makini anayewapenda mifugo yake, na lazima awepo mchungaji mwema ili kulipa uhakika wa usalama kundi hilo la kondoo. Lakini kundi hili la kondoo hawa katika katuni hii iliyochorwa na Alwatan Masudi bin Kipanya, kundi hili haliko salama kabisa. Katuni inatoa nafasi ya MwAnA kWeTu kuikamata katuni ya nne na ya mwisho iliyochorwa na Saidi wa Mikaeli kutoka shirika la utangazaji la Ujerumani DW, ambayo inazungumzia hali ya usalama mara baada ya wahuni kuingia katika akaunti ya Twitter yaani X ya taasisi za umma Tanzania na kuandika mambo yasiyofaa dhidi ya viongozi wetu. Hali hii inafanya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kufungia mtandao huo kwa muda. Swali ni je, ilikuwa halali kwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania kuufungia mtandao huo wa Twitter baada ya tukio hilo? MwAnA kWeTu anajibu kuwa hilo halikuwa halali. Kikubwa TCRA ina wajibu wa kujipiga picha, kujitathmini na kuangalia, je, uwezo wa maafisa wetu katika taasisi hizi juu ya ulinzi wa taarifa za kimtandao ukoje? Kisha wangetoa mapendekezo kwa taasisi hizo, pengine hata TCRA maafisa wake kama wana maafisa wale nguli wangetoa ujuzi wa kutosha ili kuepuka hali kama hii isitokee tena. Kitendo cha kufungia mtandao wa Twitter ni kosa kubwa, hasa kibiashara, maana sasa mitandao hii inatumika kwa shughuli mbalimbali, huku mitandao hii ya kijamii kwa sasa ni ajira kubwa inayowaingizia vipato wanajamii wote wengi, na kilichotokea inawezekana kikawa uzembe tu wa maafisa wa taasisi hizo kwa kutokuwa makini kulinda taarifa zao. MwAnA kWeTu upo?
Mandoma tie, mandoma luri. Extra musica ya lelo. Ya lelo yo. Extra musica ya lelo. La différence. Extra musica ya lelo yo. Mama, mama, mama. Extra musica ya lelo yo. Oye utie pana biso lelo tokobina wa.
Basi hadi hapo msikilizaji wangu, ndio na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka nilikuwa na katuni nne, ile ya Kizimkazi na Chato, ya pili ni ile ya Kuwakwak, na katuni ya tatu ni ya Zizi lenye Mashaka, na katuni ya nne ni ya TCRA kufungia mtandao wa kijamii wa Twitter nchini Tanzania, kama ilivyozingatiwa na mchoraji Saidi wa Mikaeli kutoka shirika lile la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili. Hapo ndio na kituo cha makala ya siku ya leo. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka, Zizi lenye Mashaka, na kutakia siku njema.
Marcel.
Baye bazalaka kofinga mpe kotongo bakoma lelo bamasta. Ngai moto na mesana kobondela wa bononenga chéri. Je suis resté seul, aïe aïe